Je kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mbona kama hamjaamshwa na Mungu asubuhi ya leo? Tumpatie Mungu sifa. Bwana asifiwe. Basi asubuhi ya leo natamani tuweze kupata tafakari ya ambaye itatuongoza katika siku ya leo, na baada ya tafakari hii tutaingia katika session ya maombi ili Bwana ajichukulie sifa asubuhi ya leo. Na kama ambavyo mnajua tumeanza wiki nyingine ambayo hii ni wiki ya elimu, na katika wiki hii ya elimu Bwana ataenda kujionyesha namna ambavyo anatembea na sisi katika wiki hii. Lakini tutakuwa na vipindi asubuhi, lakini pia tutakuwa na vipindi wakati wa jioni. Na vipindi vya asubuhi kwa neema ya Mungu, Bwana atakuwa anamtumia mchungaji wetu kila wakati, na pia vipindi vya jioni. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuweza kufungua mioyo yetu na kujikabidhi mikononi mwake kila wakati ili tuweze kupata rehema zake. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, kitabu kile ni cha Yeremia 29. Fungua na mimi katika kitabu cha Yeremia 29. Kuna fungu zuri ambalo natamani tupate tafakari asubuhi ya leo, na kwa pamoja tutamshukuru Mungu kwa namna ambavyo anatembea pamoja na sisi. Kuna nyakati ambazo tunajiuliza maswali kwamba Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Lakini wakati wote tunamuona Mungu akiwa katika utendaji, na kwa sababu yuko katika utendaji hatuna shaka kuhofu juu ya kesho yetu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mwaminifu. Haleluya. Na kwa sababu ya uaminifu wake ndiyo maana fungu hili la Yeremia 29 fungu lile la 10, fungu lile la 10 na 11, kuna maneno ambayo Mungu anatupatia ambayo natamani tafakari pamoja. Yeremia 29 fungu lile la 10 anasema, fungu lile la 10 anasema, maana Bwana Mungu asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudishia mahali hapa. Fungu lile la 11 Biblia inasema, maana nayajua mawazo niyawaziayo ninyi. Anasema nayajua mawazo niwawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Haleluya kanisa, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapatia ninyi tumaini siku zenu za usoni, kwa tafasiri nyingine ambazo neno la Mungu linatuambia. Kabla ya kusikiliza neno la asubuhi ya leo, nilitamani tutafakari hilo, alafu tuombe, tumwambie Mungu atupatie namna ambavyo mawazo yetu yanaweza yakatafakari ambayo ni plani yake au ni ahadi yake au mawazo ambayo anayo juu ya maisha yetu ya usoni. Wakati mwingine tunakuwa na mawazo ambayo Mungu anajiuliza kwamba hao wanangu vipi? Lakini asubuhi ya leo natamani tafakari hilo kwamba mawazo yake ni mema katika maisha yetu ya usoni. Je, mipango yetu ni nini kuhusiana na maisha yetu ya mbeleni? Mungu anasema asubuhi ya leo anajua mawazo anayo tuwazia sisi, si mawazo ya mabaya, bali ni kupatia mema katika siku zetu za usoni. Asubuhi ya leo sijui una wazo gani, lakini neno la Mungu limetukumbusha kwamba ana mawazo mema juu yetu, na kwa hiyo asubuhi ya leo natamani tutafakari hilo. Kwa nini usisimame pamoja na mimi tunapopata tafakari ya ombi kabla ya mchungaji kusimama asubuhi ya leo? Hebu tusimame tuweze kuomba. Mwambie Mungu mawazo aliyo nayo kwako ni mema, lakini pia je, una mipango gani kwa siku ya leo Na Mungu anasema mawazo hayo ulionayo na yeye ya kwake yakiungamana, yeye atatenda vyema kwa ajili ya siku yako, si ya leo tu, lakini pia katika siku za usoni. Hebu pata muda kidogo, omba nami nitaomba. Baba, asante. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo ni jipya kila wakati. Asubuhi ya leo tena umejifunua na ukituambia na kutukumbusha kwamba mawazo unayotuwazia sisi ni mema, wala si ya mabaya. Na katika siku ya leo tunayakabidhi tena mawazo yetu yakaweze kuwa mbele zako, na mipango yetu tunaikamilisha tukiikabidhi mikononi mwako, ili kwamba ukafungue njia pale ambapo tunaona giza. Asubuhi ya leo neno lako litasemwa tena kwa mara nyingine. Fungua mioyo yetu na hatimaye tuweze kukusikia mara nyingine, na hatimaye siku ya leo kama ambavyo tunaanza pamoja na wewe, tukaimalize pamoja na wewe. Simama pamoja na mchungaji anaposimama, ukamtumie tena kwa mara nyingine. Mpe neno la tafakari asubuhi ya leo likaweze kutuponya na kutusogeza karibu na msalaba wa Kalvari. Ndilo ombi langu la shukurani, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Habarini za asubuhi. Je, hatujambo? Basi tupungiane tu mkono, ishara ya kusalimiana. Haleluya. Tunamtukuza Bwana ambaye ametupa tena neema ya asubuhi ya leo. Limetimia kwetu tena lile neno linalosema ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii, rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni wa milele. Ametupatia neema zake tena asubuhi ya leo, na ametuinua katika udhaifu na kutokuweza kwetu. Ametuketisha, lakini pia ametusimamisha tena ili tuweze kupitia uzoefu wa uwepo wake tena katika maisha yetu. Nipende kukukaribisha katika dakika hizi chache, msikilizaji wangu, popote pale ulipo, wale tunaofuatilia katika mitandao na hata wale tuliopata neema ya kuwepo katika ukumbi huu wa ibada katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Magomeni. Yako mengi ambayo yameendelea kufanyika hapa kama sehemu ya ibada, tuyapokee na yaendelee kutuimarisha. Tunaendelea kupokea pia shuhuda za vile ambavyo vipindi hivi vya asubuhi vimekuwa baraka kwa wengi. Wengine wamepokea miujiza. Ni imani yangu ya kwamba na wewe Bwana atakutendea muujiza wako asubuhi ya leo. Tunazo hizi dakika chache ambazo tutatafakari katika kujenga msingi wazo letu ambalo tutasafiri nalo katika juma hili lote, kila siku katika tafakari ya asubuhi. Wazo ambalo tunasafiri nalo linasema uzoefu wa kuvuka. Uzoefu wa kuvuka. Kwa nini uzoefu wa kuvuka? Kila mmoja ana vikwazo mbele yake ambavyo vinakwaza mafanikio yake. Na Bwana anatuletea wazo hili la uzoefu wa kuvuka ili kutujengea misuli kupita katika vikwazo kuelekea mafanikio na ahadi ambazo Bwana ameziweka mbele yetu. Sijajua wewe unakabiliana na kikwazo gani mbele yako. Bila kujali ni kikwazo cha namna gani, ninatamani nikuletee uzoefu wa neno la Bwana ya kwamba hakuna kikwazo kinachoweza kusimama mbele ya wacha Mungu, alimradi ya kwamba ahadi za Bwana ziko mbele yetu kwa ajili ya mafanikio. Hivyo ninakualika katika wazo hili, na katika asubuhi ya leo natamani tuangalie wazo letu kwa kukiangalia kitabu kile cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua ni miongoni mwa vitabu vya pekee ambavyo vimeandikwa katika neno la Bwana. Kitabu hiki mwandishi wake ni Yoshua, na huwa kinaunganishwa na vitabu vitano vya Musa, maana ndicho kitabu kinachoonesha kukamilisha yale ambayo yalikuwa yameahidiwa toka mwanzo. Ibrahimu alipokuwa amepewa ahadi ya kumilikishwa nchi, na kitabu cha Yoshua ndicho kinachokamilisha ahadi ya Mungu. Naomba nikulete katika kitabu hicho cha Yoshua, sura yake ni ya kwanza. Nitasoma na wewe katika mstari wake ni wa kwanza hata wa tano. Neno la Bwana linasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, vuka mto huu wa Yordan. Haya basi, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Mstari wake ni wa tatu. Neno la Bwana linasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto Frat, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka wa bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hata hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Mstari wa tano na wa mwisho, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Sitakupungukia wala sitakuacha. Naomba msikilizaji wangu utafakari pamoja nami maneno haya machache. Maneno haya yanatuleta katika tafakari ya kuliona taifa la wana wa Israeli wakiwa katika uwanda mpana wa Moab, na wakati huu wakiwa wameshuhudia matukio makubwa ya ajabu mawili. Tukio la kwanza utalikuta katika kitabu cha Hesabu sura yake ni ya 25. Mahali hapo panaelezwa vifo vya wana wa Israeli 20,000 ambao walikufa katika uwanda wa Moab, na sababu ya vifo vyao ilikuwa ni wao kwenda kujiungamanisha na ibada ya Baal Peori, ibada ya miungu ya Wamidian. Baada ya kuwa wameenda wameungamana na ibada ile na wakafanya uzinzi na wanawake wa Wamidian, ndipo hasira ya Bwana inawaka juu ya wana wa Israeli na wanakufa watu 20,000 katikati ya wana wa Israeli. Hawa ni sehemu ya baadhi ya watu wa mwisho mwisho kufariki. Wakiwa katika hali hiyo ya maombolezo, mpendwa wao Musa anakufa katikati yao. Na sasa wakiwa katika maombolezo ya siku 30, ndipo Mungu anamwijia Yoshua, anamwambia Yoshua na anamjulisha, na neno la Bwana linatuambia ikawa baada ya kufa kwake Musa, ikawa baada ya kufa kwake Musa. Ninaona watu wanaoambiwa wavuke ni watu wenye hisia mchanganyiko, watu wenye hisia mchanganyiko za kupoteza wapendwa wao. Lakini habari njema inakuja kwao ya kwamba wavuke. Sikia msikilizaji wangu, kati ya mambo unayoweza kuyachukua jioni hii ya leo katika uzoefu wa kuvuka ni kuwa uzoefu wa kuvuka ni uzoefu wenye hisia mchanganyiko. Uzoefu wangu wa kuvuka ni uzoefu ambao utakuja na hisia mchanganyiko, hisia za furaha, lakini pia hisia za huzuni. Kama ambavyo wana wa Israeli wakiwa na kikwazo cha mto Yordan wanatakiwa wavuke kuirithi nchi, wanatakiwa wavuke ili waipokee ahadi iliyoahidiwa na ahadi walioisubiri miaka mingi. Ili wavuke, wanavuka wakiwa na hisia mchanganyiko. Mchungaji, unasema nini? Uzoefu wa kuvuka katika jambo lako lolote, usitegemee utakuja tu na hisia za uchungu. Hisia za uchungu ni sehemu ya uzoefu wa kuvuka. Jambo unalolikabili, jambo unalokabiliana nalo ili uvuke, Bwana anatupatia uzoefu wake ya kwamba unazo hisia mchanganyiko, lakini ndani yake pia ziko hisia za furaha. Maana kutoka mahali ulipo kwenda mahali pengine penye matumaini panaleta furaha katika safari hiyo. Safari yangu ya kuvuka ina hisia mchanganyiko, hisia zile zinazoweza kunivuta nyuma, hisia zinazoweza kunifanya nikate tamaa, hisia zinazoweza kunifanya niwe na huzuni, hazipaswi kuwa sehemu ya safari yangu. Napaswa kuachana na safari hii na uzoefu huu wa huzuni na kuangalia yale mema yaliyo mbele yangu. Na ndiyo maana Yoshua anaambiwa ya kwamba unapaswa uvuke. Huu sio wakati wa kuomboleza tena. Huu sio wakati wa kulia tena. Huu sio wakati wa kuendelea kusema tutafanyaje. Huu ni wakati wa kuvuka. Musa ndio amekufa, safari lazima iendelee. Ndio Israeli wana huzuni, ni safari lazima iendelee, bila kujali ni nini kinaendelea katika maisha yako. Natamani nikwambie mpendwa ya kwamba lazima safari yako ya kuvuka iendelee. Lazima ufike mwisho wa safari yako. Hisia mbaya zinapotokea sio mwisho wa safari yetu. Tunapaswa kusonga mbele. Usikubali kurudishwa nyuma na hisia mbaya. Safari yako inaendelea. Wengine hisia mbaya zimefanya safari yao ya maisha ya ndoa yakome. Uzoefu wa kuvuka ni uzoefu wa hisia mchanganyiko. Hisia za furaha, hisia za huzuni, nyakati fulani uchungu. Yote hayo tunakabiliana nayo ili kuvuka vikwazo mbele yetu. Na hivi visitufunike tusione ahadi kubwa ya Mungu wetu. Jambo la pili, Mungu anamwambia mtumishi wake Yoshua ya kwamba mtumishi wangu amekufa, ondoka uvuke mto wa Yordan, na ni wewe ndiye utakayewavusha watu hawa. Yoshua anapewa jukumu la kuwavusha Israeli wavuke waweze kuingia katika nchi ya ahadi. Naomba ulichukue hili juu ya uzoefu wa kuvuka. Uzoefu wa kuvuka unatupa kitu kingine cha pekee, ya kwamba kadiri tunavyoendelea na mwendo, kuna uwezekano wa kushuhudia wazee wakienda. Unajua, hawa wana wa Israeli wako sasa katika kingo za Yordan, lakini hawana wazee hata mmoja.
Hawana mzee hata mmoja wanaenda naye. Yoshua aliyekuwa na umri wa miaka takribani 20 na kidogo akitoka nchi ile ya Misri, sasa akiwa ni mzee kabisa wa miaka almost 80, ndiye aliyebaki pamoja na Kalebu, wazee wawili. Unajua ni nini? Kadiri kizazi kisichoamini kinavyoendelea kupunguka na kutoweka, ndivyo Mungu anavyoendelea kuinua watu wenye uzoefu, watu watakaopitia uzoefu wa kuvuka. Unajua, ninazungumza juu ya habari ya urithi wa ahadi ya za Mungu. Unajua kuna mambo ambayo Mungu amekuahidi na Mungu ameyaweka kwenye maisha yako. Sababu moja wapo inayoweza kufanya tusiyaone ni kutokuamini kwetu. Na haina maana ya kwamba wewe usipoamini hawatakuwepo ambao watapokea ahadi hiyo. Mungu atainua vizazi vya wale watakaoamini, na hao ndio watakaowarithisha. Kizazi cha walio wasioamini kilipukutika na kuishia jangwani, na Bwana akakiinua kizazi cha waaminio ambacho anawarithisha nchi, ambacho ndicho anakiambia ya kwamba inukeni mvuke mkairithi nchi. Wale wazee ambao hawakuamini, ambao hawakujua ya kwamba naliweza kuwaingiza katika nchi hii, wameondoka. Kikwazo pekee kitakachonifanya nisivuke na kuzirithi ahadi za Mungu ni kutokuamini. Na kwa kweli wazee waliohesabiwa, ukisoma katika sura ya kwanza ya kitabu cha Hesabu mpaka sura ya 5, inatolewa hesabu ya wanaume zaidi ya 600,000. Zaidi ya 600,000 hawakuvuka. Jumulisha na wanawake hawakuvuka. Natamani uwe miongoni mwa kizazi kichanga kitakachovuka kuzirithi ahadi za Mungu. Na natamani nishinde kutokuamini. Natamani ushinde kutokuamini. Imani hai kwa Mungu itatufanya sisi tuvuke. Jambo la tatu, na hili litakuwa la pili kutoka mwisho, ni juu ya nguvu inayotufanya tuwe na ujasiri wa kusonga mbele. Nguvu pekee inayotufanya tuwe na ujasiri wa kusonga mbele ni ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hatuna nguvu nyingine inayotubaka, inayotupa ujasiri wa kukabiliana na vikwazo vilivyo mbele yetu. Huna nguvu nyingine. Nguvu pekee inayoweza kukupa ujasiri wa kusonga mbele ni ahadi za Mungu. Sikia ahadi hizi ambazo Mungu anamwambia Yoshua. Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba katika mstari wa 3, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hiyo ni ahadi ya kwanza. Kila mguu wako utakapokanyaga, Yoshua, nimekupatia. Lakini sio hivyo, Anamwambia katika mstari wa 5 ya kwamba hapatakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Ahadi ya kwamba kama nilivyokuwa pamoja na Musa, Yoshua, ninakupa ahadi ya kwamba hakuna atakayesimama mbele zako. Ninakuhakikishia Yoshua, sitakupungukia, sitakuacha. Ujasiri ambao Yoshua nao ili avuke kikwazo cha mto wa Yordan aweze kurithi ahadi, ni ahadi na nguvu ya ahadi aliyonayo. Wapendwa, ngoja nikwambie, neno la Bwana linatuhakikisha ya kwamba ahadi zote zilizo katika neno la Mungu ni ndio. Ahadi zote. Hakuna ahadi ambayo Mungu amekuahidi ambayo sio. Unajua katika maisha yako, kama ambavyo Mungu ametuambia na alivyomwambia Yoshua ya kwamba mahali utakapopakanyaga nimekupa. Na anajaribu kumwonyesha mawanda na mipaka yake, ya kwamba nimekupa mipaka ambayo wewe huwezi kuona, toka umbali huu hata umbali huu. Bwana ametuahidi mafanikio, ametuahidi hodhi zetu kuongezeka, ametuahidi makubwa. Wewe ni mfanya biashara, ni kweli. Ninaomba nikuahidi ya kwamba na nikuambie ya kwamba ahadi za Mungu ndiyo nguvu ya mafanikio yako. Ahadi ya Mungu ndiyo nguvu ya kuvuka kila kikwazo. Natamani nikutie moyo pale unapofikia mahali pa kukata tamaa, unapoona mambo hayaendi, ninauleta uzoefu wa kuvuka, uzoefu wa nguvu itokanayo na ahadi za Mungu. Yeye Bwana aliyeahidi akimwambia Yoshua ya kwamba sitakuacha, ndiye huyo huyo anayesema na wewe, sitakuacha na wala sitakupungukia. Katika mto wako wa Yordan, katika jambo lako lile unalotaka kuvuka, Bwana ameiweka ahadi yake, hatakuacha wala hatakupungukia. Yako mafungu mengi tungeweza kusoma. Likumbuke hata na lile fungu alilosema katika Mathayo sura ya 28 ya kwamba tazama, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Yoshua anaahidiwa, sitakuacha, sitakupungukia, hakuna atakayesimama mbele zako. Ni nani aliyesimama mbele zako unayemhofu? Daudi anasema, Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Ni nini unachohofu? Bwana amekupa ahadi ya kwamba hakuna atakayesimama mbele zako, bila kujali ni mkubwa, bila kujali ana mamlaka gani, alimradi wewe ni mtoto wa Bwana unayeipokea ahadi hii, imebeba uzoefu na nguvu ya kuvuka kwako. Natamani nikutie moyo katika asubuhi ya leo, ziamini ahadi za Bwana kama nguvu ya kuinuka na kufanikiwa kwako na kuvuka kwako. Yuko mtu mmoja anayesema, mchungaji, naomba Bwana anisaidie na anipe uzoefu wa kuvuka uliojaa uzoefu wa nguvu za ahadi ya Mungu. Ikiwa yuko mmoja anayesema ya kwamba Bwana ampe uzoefu wake wa kuvuka, asimame pamoja nami tunapoomba. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Baba na Mungu wetu, asante kwa mbaraka wa asubuhi ya leo. Umetutendea mema kwa namna ambayo hatuwezi kueleza. Maana Mungu, ukiniuliza nimeamkaje, sijui, ni fumbo kwangu. Ukimuuliza yule dada ameamkaje, yule baba na yule mzee, na wengine tulilala tukiwa ni wagonjwa na hata hatukuwa na matumaini ya kuamka, lakini tumeamka Bwana tukiwa na nafuu katika mili yetu. Jina lako litukuze Mungu wetu. Asubuhi ya leo tumekuja kukushukuru. Tafadhali pokea ibada yetu ya shukurani. Baba, asubuhi ya leo kama watoto wadogo na makinda yasiyojiweza, tumekuja kwako wewe uliye Mungu na Mola wetu. Ninaomba uturehemu pale katika udhaifu wetu tulipopungua. Mungu wetu tuhurumie asubuhi ya leo. Usikubali Mungu wetu tutoke tukiwa na udhaifu ambao utafanya Bwana tusizione baraka zako. Naomba turehemu, kwa kuwa dhambi zetu zinaweza kuuficha uso wako usionekane tena. Naomba tusamehe asubuhi ya leo. Tunakuinulia nyuso zetu Bwana, wewe peke yako uliye Mola. Naomba utuhudumie tena asubuhi ya leo. Katikati ya mahitaji tuliyo nayo, naomba Bwana utupatie kadiri ya wingi wa fadhili zako. Watoto wako wanakwenda katika majukumu mbalimbali ya siku ya leo. Ninaomba baraka kwa kila mmoja wetu tunapokwenda katika wajibu na kazi. Naomba ututangulie. Naomba uziamuru baraka zako zije katika maisha yetu. Baraka zako Bwana kaziamuru katika biashara zetu. Baraka zako kaziamuru katika maeneo yetu ya kazi. Baraka zako ukaziamuru katika mashamba yetu. Baraka zako ukaziamuru katika nyumba zetu. Ninaomba Bwana ile mipango miovu ya shetani, maana yeye anayo mipango ya kwamba sisi tupokee laana, sisi tusienjoy furaha, tusienjoy amani, tusifurahie wema wako katika maisha yetu. Ninaomba Bwana leo tena tawanya kazi za ibilisi katika maisha yetu. Tunatamani tuwe wako na wako kweli kweli. Ninaomba utupe uzoefu huo katika siku ya leo, kwa kuwa tumekuja kutafuta uso wako. Ninaomba tunapotoka hapa na yule mtoto wako anapotoka nyumbani kwake, ninaomba uende naye na ukamwonyeshe wema wako. Ikiwa liko hitaji fulani mahususi kabisa ambalo watoto wako wanalo, ninatambua yuko mgonjwa hospitalini, yu mwingine yuko nyumbani, mwingine yuko mahali fulani, angetamani Bwana neno la uponyaji litamkwe kwake. Mungu wangu, kama ulivyowahurumia wagonjwa zamani, kama ulivyowagusa kwa mkono wako imara, leo tena muujiza tena Kwa mtoto wako mmoja anayekutafuta kwa uponyaji. Wengine wameingia katika hema hii wakitamani mguso wa kimbingu. Bwana, tafadhali ninaomba mguso wako utakaotawanya nguvu za magonjwa, na watoto wako wakajisikia leo tena vizuri, wakakupe utukufu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nguvu za magonjwa hazitakuwa sehemu yetu tena. Tupe imani ya kukuamini na kuamini ya kwamba umetuponya asubuhi ya leo. Lakini wako wengine wamekuja Bwana, mbele yao kuna giza, vikwazo ni vingi. Ninaomba ombi hili tu Bwana, ya kwamba tusaidie leo, ukatuongezee imani, tukaamini ya kwamba ahadi zako ni za kweli. Ninaomba ahadi hii uliyomwahidi Yoshua ya kwamba hakuna atakayesimama mbele yake. Naomba Baba, katikati ya maisha ya watoto wako, ninaomba lisiwepo lidude la kututisha litakalosimama mbele zetu. Naomba imani ile iliyokuwa ndani ya Daudi hata akamkabili Goliati, naomba Bwana utuongezee imani, tuziamini ahadi zako ya kwamba utakuwa nasi wala hautapungua, na kwamba utatuongezea hodhi zetu. Tusaidie kuziamini ahadi zako za kweli, na hiyo ikawe ni nguvu yetu ya kuvuka vikwazo vilivyoko mbele yetu. Asante kwa kuwa umetusikia, na asante kwa kuwa utatutendea. Na acha sasa watoto wako waende kwa amani. Hivyo ndivyo tumeomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana akawabariki, Bwana akawaangazie nuru ya uso wake, Bwana akawape amani na kuwatunza sasa hata siku zote. Amen.
Tunamshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo amemtumia mchungaji katika ibada hii ya asubuhi kutupatia neno la matumaini na uzoefu wa kuvuka. Nipende kuwakaribisheni tena jioni hii ya leo, tukiwa ni mwendelezo wa juma hili la maombi la elimu na ATAPE kuanzia saa 11:30. Wote tukaribieni katika ibada hii tukiendelea na maendelezo hii la juma hili la maombi. Lakini kesho asubuhi tena kuanzia saa 12 asubuhi, karibuni nyote tuweze kuja kusikia sauti ya Mungu ikinena pamoja nasi. Tunapotoka tutoke na matumaini, tukiwa na imani ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na ametutangulia daima katika Kristo Yesu. Amen.